Asante kwa kuendelea kuichagua Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini kule Instagram kwenye ukurasa wetu wa michezo ni Azam Sports Tanzania ama Azam TV Sports, unaweza kutupata hivyo. Na nikukumbushe tu kwamba unaweza pia kutuandikia maoni yako, tutakuja kuyasoma pamoja kwa moja kupitia Mshike Mshike hii leo. Tuanze kuangazia tulionayo mezani. Nusu fainali ya Kombe la Mataifa Bingwa Afrika CHAN 2024 itachezwa kesho katika viwanja viwili, ambapo uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Madagascar itaikabili Sudan katika mchezo wa kwanza utakaoanza majira ya saa 11:30 jioni. Madagascar itaingia kwenye mchezo huo baada ya kuichapa Kenya kwa penati 3-4 katika mchezo wa robo fainali uliomalizika kwa sare ya goli 1-1 ndani ya dakika 120. Kwa upande wa Sudan ilitoa Algeria katika hatua ya robo fainali kwa 4-2 baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya goli 1-1 katika dakika zote 120. Katika mchezo mwingine wa nusu fainali ya CHAN 2024, timu ya taifa ya Morocco maarufu kama Simba wa Atlas itaingia katika dimba la Nelson Mandela mjini Kampala nchini Uganda kuivaa Senegal maarufu kama Simba wa Teranga. Morocco waliotinga hatua ya nusu fainali kwa kuichapa Tanzania goli 1-0 hatua ya robo fainali wataingia katika uwanja wa Nelson Mandela kuivaa Senegal ambayo hatua ya robo fainali iliishinda goli 1-0 dhidi ya Uganda The Cranes. Muda ungane sasa na mchambuzi wa masuala ya soka Andrew Kingamkono kuweza kusikia kutoka kwake mawili matatu kuhusiana na makubwa hayo ambayo tunayo kwenye michezo hii leo. Kingamkono, karibu.
Asante.
Mambo yanaenda au sio?
Mambo ni kwema? Eh, kabisa.
Haya, tuanze kuzitazama hizi mechi. Madagascar baada ya njia nzito kwenye kundi la Tanzania wakimaliza nafasi ya pili, wamekwenda kumtoa jirani Kenya na wakimtoa kwa mikwaju ya penati. Kesho watakuwa mzigoni dhidi ya Sudan. Ni mechi ya aina gani hii?
Mechi ngumu kwa sababu hii mechi ya kwanza inawakutanisha watu ambao wana rekodi ya kufika nusu fainali. Madagascar anaingia kwa nusu fainali kwa mara ya pili na wakati Sudani atakuwa anaingia kwa nusu fainali kwa mara ya tatu.
Yeah.
Kwa hiyo watu wana uzoefu wa hiyo nusu fainali, japokuwa bado hawajafikia lengo la kwenda kwenye fainali. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mechi hii wanakutana watu wazoefu na watu wanajua nini wanachokitafuta kwenye hatua hii muhimu, ambao mchezo unaamuliwa sana na jinsi gani timu imejipanga, hasa wachezaji muhimu kama Madagascar. Siri ya mafanikio yao ni kipa wao. Todo amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu yao. Kwa hiyo nadhani hata kesho watamhitaji yeye awe katika ubora wake alionyesha dhidi ya Kenya katika mchezo huu ili waweze kutimiza ndoto yao ya kufika fainali kwa mara ya kwanza.
Sio. Wamekuwa bora sana kwenye hatua ya makundi na wakaja kuleta upinzani mkali pia kwenye mchezo ambao ulifuata kwa maana ya kumuondosha Kenya. Ilikuwa ni mechi ya aina yake na walikuwa ugenini, lakini si mara yao ya kwanza kucheza Benjamin Mkapa, watakuwa wanarejea kwa mara nyingine. Vivyo pia kwa Sudan, hawakuwa mbali sana, walikuwa visiwani Zanzibar. Hii itaongeza utamu wa mchezo, sio?
Inaongeza ushindani kwa sababu wote wanaujua uwanja, kwa hiyo hakuna mgeni. Zanzibar na hapa sio mbali. Kwa hiyo naamini Sudani wao ndio wamebeba Afrika Mashariki. Kwa hiyo Sudani wana jambo kubwa la kufanya. Na rekodi yao sio mbaya kwenye mashindano, na hatua kama hizi wanajua wana ukuta mzuri, wameweza kupambana vizuri, wanajua namna ya kuamua mechi. Mechi zilizopita umeona jinsi waliweza kuiamua. Yaani walicheza kwa malengo sana, wakafanikiwa kupata goli lile, wakaweza kwenda kwenye penalty wakashinda. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inajipanga vizuri, inatafuta matokeo yake kwamba na yenyewe inajua kwamba sasa hivi soka la Afrika Mashariki wao ndio wamebeba hiyo alama ya Afrika Mashariki.
Haya, walimuondosha mwana fainali. Hebu tutazame safari yao na Madagascar. Hassan Beno mpinzani utakutana naye kesho kwenye mchezo huu. Huyu ni Madagascar na hii ilikuwa ni safari yake ilivyokuwa. Kuna sare tasa hapo, kuna kupoteza 2-1 dhidi ya Tanzania, kuna ushindi wa 2-0 dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini pia kuna mchezo dhidi ya Burkina Faso 2-1 na kuna Kenya ambao alimtoa kwa penati. Ukiangalia grafu yake kutoka kwenye sare tasa mpaka mwisho wa siku sare anakwenda kwa mikwaju ya penati. Kuna dalili yote inatupa hii kuelekea kwenye nusu fainali?
Ni timu ambayo inabadilika kutokana na mashindano yanavyoenda. Yaani unaona timu ambayo inakuwa, timu ambayo inajiimarisha kila mashindano yanavyoenda. Kwa hiyo wachezaji wao wako tayari kwa ajili ya mashindano. Walikuja bado wakiwa na hawajakaa vizuri, walipotoa sare ukaona walipokuja kufungwa na Tanzania akili zikaamka. Wakaja wakashinda, wamekuja wakashinda tena mechi nyingine, wameenda wamepata sare, wameenda kwa penalty. Kwa hiyo ina maana wachezaji wameanza kuwa na ukomavu. Kwa hiyo ina maana mechi hii kwao Madagascar ni muhimu sana, na ule ukomavu unaona kuanzia kwenye benchi wameonyesha tofauti. Wachezaji hata wakicheza jinsi mpira unavyotembea mpira wao, unaona kabisa hawa ni timu ambayo sasa hivi imechukua mashindano na inajua siri yao ya kukaa na mpira imewasaidia sana kwenye mechi ya nusu finali ya robo finali dhidi ya Kenya.
Uliona muda mwingi walikuwa wanajaribu kukaa na mpira na wakaamua wao jinsi gani wataweza kucheza na kufanikiwa kupata hii sare ambayo iliwapelekea kwenda kwenye penalty. Penalty hazina mwenyewe, wao wakashinda wakamuondoa mwenyeji.
Au sio? Haya, baada ya kutazama njia yao na mechi zao kadhaa ambazo zimepita, hebu tumtazame pia mpinzani wake, kwa sababu naye pia kuna mengi pengine yanayo ya kujadiliwa, kwa sababu Madagascar ukiacha hilo walienda kwa kujikongoja kongoja sana hatua ya makundi. Huyu ni Sudan, naye pia alianza kwa sare, japokuwa yeye haikuwa sare tasa, ilikuwa sare ya 1-1 mchezo wake wa kwanza. Baada ya hapo akaja akashinda magoli 4-0, akaja akapata sare tasa dhidi ya Senegal, na mwisho kabisa amekuja kutinga naye kwenye hatua inayofuata kwa mikwaju ya penalti. Kifupi, yeye na mpinzani wake mechi yao ya mwisho hakuna wa kumcheka mwenzie.
Aya, wote walipita kwa mikwaju ya penalty. Lakini unaona Sudani baada ya kutoa sare ya kwanza na Kongo, mechi ya pili na Nigeria waliamka wakapata matokeo, wakaja kucheza na bingwa mtetezi. Na mechi ya bingwa mtetezi ni mechi bingwa mtetezi, bingwa mtetezi, na bingwa mtetezi mwenyewe ana rekodi zake nzuri. Kwa hiyo unawaona jinsi gani Sudani walivyoweza kubadilika haraka kwenda kwenye sasa tuko kwenye mashindano. Baada ya kutoa sare ya kwanza hawakubweteka. Wakaja wakakutana na Nigeria ambaye hakuwa vizuri, wakamchapa 4. Zile 4 zimewapa nguvu kubwa sana Sudani kwamba sasa tunaweza, na kwa sababu wenyewe wana rekodi nzuri ya kufika nusu finali, haikuwa ajabu kwenda kupambana na kumlazimisha Algeria ambayo Algeria hakuamini kilichotokea, japokuwa wao na Algeria wana rekodi zao nyingine zinawasumbua, zinakuwa mechi yao inakuwa na utafu fulani. Kwa hiyo ukiwagundua Sudani walitengeneza timu yao vizuri na kocha amefanikiwa, wachezaji wake wanajituma, wanacheza kitimu, wanajua namna gani ya kushambulia, wana nguvu na ile nguvu yao ndio inawasaidia sana kwenye kupambana. Unaona dakika zote wanapambana moja, ligi kwao haipo, lakini timu wachezaji wanacheza kwa moyo sana kiasi ambacho inakuwa inawapa wakati mgumu wapinzani wao, na hii ndio ilikuwa siri ya mafanikio dhidi ya Algeria.
Hebu tuangalie Morocco na Senegal. Hawa unajua hawa ukiacha yote wote ndo mabingwa mara nyingi, ni miongoni mwa mabingwa mara nyingi wa michuano hii. Tunaweza kusema Morocco mara mbili, Senegal bingwa mtetezi. Yaani huwezi kuacha kuwagusia kwa timu ambazo zina mafanikio makubwa. Tuanze kumtazama Morocco. Morocco yeye alishinda 2-0, kaja akacheza pia na Kenya, kaja akacheza na Zambia, akacheza na Congo DR, kamshushia magoli 3-1, lakini pia dhidi ya Tanzania alishinda ushindi mwembamba wa goli 1. Ni kama Morocco ukiacha performance yake kwenye hatua ya makundi, kuna namna alistruggle sana kutoboa kwenye mchezo dhidi ya Tanzania.
Unapocheza na mwenyeji siku zote unabidi ujue nguvu ya mwenyeji kwa wapi. Tanzania ilikuwa timu dhaifu kwenye mashindano haya. Ilikuwa miongoni mwa timu bora sana. Ilicheza kwa mipango yake vizuri, na wao walichokuja kufanikiwa dhidi ya Tanzania ni kuilazimisha Tanzania icheze kama wao. Pale ndipo walipofanikiwa, wakapoza mpira, wakacheza wao, kwa sababu wao wanajua ni wazuri kwenye kuchembeza mpira, pasi nyingi, kiasi ambacho Watanzania wakadhani kwamba nao wakicheza pasi wanafurahisha jukwaa tu, kumbe wenzao wana malengo yao. Walipopatikana nafasi moja ikatumika, Osama akatuhukumu, mechi ikaisha hapo. Umeona? Kwa hiyo unaona Morocco ni moja ya timu ambayo inakuja kwenye mashindano ilishapewa nafasi ya kuchukua ubingwa. Inapewa na miongoni mwa timu zinazopewa nafasi ya kuchukua ubingwa. Na katika miaka 6 ya CHAN mfululizo wao wamechukua ubingwa mara mbili.
Tulikuwa mfululizo.
Wamefika finali, unaona. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inataka kuja kuweka rekodi ya kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu kwa mwaka huu wa 6. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri na wana kikosi imara. Kikosi chao kinacheza mpira mzuri, hiyo hakuna shaka, wachezaji wao wako vizuri, wanaweza kuamua mpira gani wacheze. Na hata defense yao unaona iko nzuri, japokuwa imeruhusu magoli mawili, unaona, lakini wana ngome imara ya ulinzi. Na kubwa, sifa yao kubwa ni safu yao ya ushambuliaji. Inafunga kadri inavyopatikana nafasi. Kwa hiyo ni hatari yao iko hapo.
Au sio? Hem, tutazame Senegal kidogo, maana Morocco ambaye ni bingwa mara mbili ndo mabingwa mara nyingi zaidi, ni mara mbili tu, mara mbili mbili kwenye michuano hii, wao na Congo DR. Ukiacha hilo, Senegal bingwa mtetezi ana kibarua cha kutetea kibarua chake ama ushindi wake ama ubingwa wake msimu uliopita wa michuano hii dhidi ya Morocco. Kimtazama Senegal na matokeo yake kama bado anademadema.
Senegal sio kama anadema.
Hey, 1-0, sare 1-1, sare tasa 1, na ukiweka matokeo yake ya jumla hata pia kwenye matokeo yake ya tunasema ile CECAFA 3 Nation Tournament ya Karatu hayakuwa mazuri sana pia.
Kufanya vizuri. Wao wana siri yao ya mafanikio ni safu yao ya ulinzi. Imeruhusu magoli machache. Ukiangalia hapo wameruhusu goli moja tu mpaka wanafika hatua hii ya nusu finali wanaingia. Na hiyo ndo itakwenda kuwapeleka wale, kwa sababu wale wengi ni vijana na kocha wao amejua wale vijana wake namna gani ya kuwapanga. Kwanza tujilinde, kwa sababu sisi tunatengeneza timu. Tujilinde, tuwe na ukuta imara. Ukishakuwa na ukuta imara, tukipata nafasi moja tukikufunga mechi yetu tumemaliza. Kwa hiyo kwa sababu hii mechi lazima washinde ili waende mbele. Kwa hiyo nao wanajua hii hatua inayokuja. Alafu kingine wana kazi ya kuitetea Afrika Magharibi dhidi ya Afrika Kaskazini. Morocco katika mashindano haya ya CHAN imezionea sana timu za Afrika Magharibi kila inapokutana nazo.
Umeona katika michezo mitano alikutana na timu za Afrika Magharibi zote ameshinda Morocco. Kwa hiyo hii mechi Senegal yeye bingwa mtetezi anataka kuthibitisha kwamba wale ulibahatisha, kwangu mimi nataka kuleta kitu kingine. Japokuwa kimzani unawaona Morocco wana nafasi kubwa sana kutokana na uwezo wa wachezaji wao kutembea na mpira na jinsi wanavyotengeneza nafasi nyingi uwanjani. Kwa hiyo wakati mwingine kushikilia bomba kwa muda mrefu inakuwa ngumu kwa timu, unaweza kufanya kosa moja tu mtu akakuadhibu, na hasa ndio hiyo sifa kubwa ya Morocco katika mashindano hayo. Kosa moja wao wanakuhukumu, mechi inakuwa inaisha. Na safu yao ya ulinzi sio mbaya, imeruhusu magoli machache. Kwa hiyo hawa sifa kubwa ya kwao ni ngome yao. Kocha ametengeneza timu kwenye ulinzi mkubwa sana.
Usio. Bado naendelea kutazama Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Kuelekea kwenye kilele cha Simba Day Septemba 10 mwaka huu, klabu ya Simba imetangaza uzinduzi rasmi wa wiki ya Simba kuanzia Agosti 31 wilayani Mafinga mkoani Iringa. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameeleza ratiba nzima itakavyokuwa.
Tutaondoka Dar es Salaam tarehe 30 ya mwezi wa 8 kuelekea Iringa wilayani Mafinga, ambapo uzinduzi rasmi utafanyika tarehe 31 katika viwanja vya Mafinga vilivyopo Mafinga mjini. Nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba wote wa nyanda za juu kusini, kuanzia Ruaha Mbuyuni, kuanzia Morogoro, Mikumi, Ruaha Mbuyuni, Iringa mjini, Mafinga yenyewe, Njombe, Makambako pamoja na Uyole Mbeya, wote kwa pamoja tukutane Mafinga kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Tutaondoka hapa na msafara wa mabasi 10 kwa maana ya Costa, ambao ni sawasawa na watu 280. Costa moja maalum itakuwa ni ya waandishi wa habari. Tafsiri yake ni kwamba waandishi wa habari 28. Nikiwaangalia tu hapa nawaona mnafika 100. Sijui tutafanyaje hapo wanangu. Na hatutaki kumwacha mtu. Kila mtu lazima aende Mafinga. Tutajua cha kufanya. Costa moja itakuwa ni kwa ajili ya viongozi wa Simba mkoa wa Dar es Salaam, watakuwa na kosta yao maalum. Kosta nyingine 8 zitakazosalia itakuwa ni maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club ambaye atahitaji kwenda Mafinga kwenda kuhudhuria uzinduzi wa wiki ya Simba.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ali ameweka wazi kuhusiana na tiketi za mashabiki walizokata kushuhudia fainali za kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba na RS Berkane kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya mchezo huo kuhamishiwa kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar. Tiketi hizo ambazo mashabiki walikata kutazama mchezo huo ambao ulichezwa Mei 25 mwaka huu zitatumika Simba Day kama alivyoahidi na klabu hiyo.
Mwezi wa 4 tulikuwa na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Ratiba ya awali tulitangaza kwamba mechi ingechezwa Benjamin Mkapa, lakini baadaye yakatokea mabadiliko, mechi ikapelekwa uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini wakati huo tayari watu walikuwa wameshaanza kununua tiketi, na kwa mujibu wa database yetu watu 16,000 tayari walishanunua tiketi. Tukawatangazia ya kwamba tiketi hizo tutazibeba na tutazitumia kwenye tamasha la Simba Day. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa takriban miezi 5, sasa ni muda wa kwenda kuitumia tiketi yako ambayo ulinunua mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025. Wale wote ambao walinunua tiketi za mechi ya fainali ya Simba dhidi ya Berkane, tiketi zao zile bado ziko hai na watazitumia kwenye Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwa yule ambaye alinunua asiwe na mashaka. Lakini msisitizo wangu ni kwamba uwe na uhakika na kadi yako, sababu kuna watu wana kadi 2 mpaka 3. Kwa hiyo anaweza kawa amechanganya, hajui kadi ipi yenye tiketi, alafu akasema wacha tu nibebe hii, tutakutana huko huko uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukwambie tu usibeti, usichukue hiyo riski. Uwe na uhakika na tiketi yako Beba tiketi yako, njoo nayo, njoo nayo, njoo nayo Benjamin Mkapa. Lakini kwa mujibu wa system ya N-Card, mtaalamu wa N-Card yuko hapa, atakuja kueleza kitaalamu. Tiketi moja, kadi moja haiwezi kununua tiketi mara mbili. Kwa hiyo kama una wasiwasi, hii tiketi sijui kama ipo, acha ninunue nyingine, haitowezekana. Labda ununue kadi nyingine, ununue tiketi tena nyingine.
Na wakati huu kumezuka kasumba za watani wa jadi kutambiana kuhusu jezi mpya huku ukosoaji ukitawala. Kwa upande wake, Ahmed Ally amesema hawezi kuponda jezi za timu nyingine kwa sababu jambo hilo linaathiri biashara za wawekezaji.
Timu ikizindua jezi zao, awe ni mpinzani wangu, awe ni mtani wangu, awe ni adui yangu, jezi zake sizizungumzii kwa namna yeyote ile, na waacha wenyewe wafanye biashara zao, kwa sababu kuna watu ambao hata mimi nawafahamu wananufaika na biashara ya jezi. Kwa hiyo siwezi kuwa sehemu ya kuharibu biashara ya mtu ama kuharibu maisha ya mtu kwa sababu tu nimetaka kumtania, nimetaka kumfedhehesha, kumbe maisha yake yule mtu akaangamia. Kwa hiyo kwenye jezi, ndugu yangu Zuberi, swali lako ni zuri, lakini niruhusu nisitoe comment yoyote kwa sababu sitaki kuharibu biashara, sitaki kuharibu maisha ya watu ambao wanategemea jezi. Na nikwambie tu, hata wapo marafiki zangu wengine ambao ni Simba, maisha yao wanategemea jezi za timu pinzani pamoja na za Simba. Kwa hiyo nisingeweza ama nisingekuwa kwenye sehemu ya kumharibia yule rafiki yangu biashara yake kwa sababu tu ya kutaka kufurahisha watu. Mimi kazi yangu ya msingi ni kusubiri jezi yangu itoke, alafu nianze kuweka maneno kuuza hiyo jezi. Hiyo ndo kazi yangu ya msingi.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ally amesema tukio la Simba Day litakuwa maalumu kwa kuaga rasmi wachezaji wawili wa zamani waliotoa mchango mkubwa kwa klabu hiyo ambao ni nahodha John Raphael Bocco na nahodha msaidizi Jonas Mkude.
Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Adebayo. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo. Lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Si mwingine ni kapteni wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa, kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerard Mkude, na tutaendelea kuwaaga malejendi wetu taratibu taratibu tutakapopata nafasi. Kuna mtu mnamsubiri? Tutamuaga akishamaliza kuchukua pension yake.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wametoa maoni yao kuelekea uzinduzi wa jezi zao mpya Agosti 31 mwaka huu, huku wakiamini jezi hizo zitakuwa nzuri sana na za kuvutia kutokana na kile walichokiona kwenye jezi za mazoezi za timu yao.
Niwaombe tu wana Simba, huu ndio wakati wa mtoko, kwa sababu zile jezi zina mifumo mitatu.
Jezi nyekundu ya kwenda kukutana na kina Mama Samia na kina nani. Ile jezi nyingine ya blue, ukiitwa Azam pale unakwenda kwenye media Azam unapiga ule uzi wa blue. Ule uzi mweupe ni kwa ajili ya mtoko. Ukiingia benki yoyote, ukiingia Azam Pesa wanaweza kuuliza umekuja kukopa vitu Azam? Yaani ndio jezi ziko kwenye mipangilio hiyo. Kwa hiyo wamekopi na kupesti. Ile nyeupe ya kijani ile wameichukua kwa pasta mmoja kanisani. Ile ile wameenda kuchukua kanisani. Ile nyingine nyeusi wameleta kwa ajili ya mbio za mwenge, kwa sababu ina mwenge, wameleta kwa ajili ya mbio za mwenge.
Uzinduzi wa jezi yetu naamini utakuwa bora zaidi, kwa sababu sisi Simba ni daraja letu pekee yetu. Kwenye tuna promo mbalimbali ambazo Watanzania wanazipokea na wanaziishi. Kwa hiyo naamini tarehe 27 siku ya uzinduzi kutakuwa kuna mambo mazuri sana pale Masaki, na watu watapokea kwa mikono miwili jezi yetu, na tutauza kweli kweli, tutauza kwa sababu tumeshaangalia jezi tayari za wenzetu ambazo wameanza. Kwa kweli ni changamoto, naweza nikasema changamoto, lakini nisimalize maneno kwa sababu wao wana jezi yao siwezi kuivaa. Mimi nitaivaa jezi yangu ya Ubaya Ubwela msimu huu, naamini ndio utakuwa mtoko wa kwenda popote pale ya kutolea posa na mitoko ya kwenda sehemu mbalimbali kwenye mialiko ile mikubwa.
Kiukweli nimejiandaa na mpaka sasa nishaandaa pesa yangu ambayo najua pale ikitoka tu kwamba nachukua jezi, na si mimi tu, na mpaka baadhi ya marafiki zangu wengi wapo ambao wananiamini na wamenitumia pesa zao, nipo nazo. Yani kitendo tunasubiria tu Jayrutty atangaze tuweze kuchukua jezi, kila mmoja aweze kutokelezea, maana ni jezi ya mtoko, ni jezi ambayo haitakuwa na maelezeo ya kuanza kuielezea hii ni bora ama hii sijui ni nini.
Baada ya Yanga kuzindua jezi mpya za msimu ujao, mashabiki na wanachama wa klabu hiyo wamezisifu kwa ubora mkubwa zilionao.
Kwanza uzi ni madini. Uzi ni madini kama ambavyo madini ya Tanzanite ambavyo yanachimbuliwa na kupatikana na kusifiwa nchini Tanzania. Ndio jezi ambayo Mtanzania yoyote akiivaa anajisikia amani. Unajua siku mbili tatu hapa tulipata ka stress kidogo kwa kutolewa robo finali ya CHAN. Lakini alhamdulillah klabu ya wananchi imeweza kutuondoa kwenye hayo mawazo na kutuletea kitu ambacho tutakuwa na furaha. Jezi nzuri, jezi kali, jezi yenye masimango kama hii ambapo imeandikwa tarehe 8 mwezi wa 3 walisepa. Ni jezi ambayo mimi nikivaa nasikia raha. Napata kumbukumbu nzuri kwamba kuna dabi ya Kariakoo moja mtani alitukimbia.
Nimenunua, yani kwa ujumla nimechukua jezi 5. Jana nimechukua 3, leo nimechukua hizi 2. Yani uzi ni mzuri. Na mpaka nimetoka kule mbali kuja nimefika huku ya ajili ya kufuata jezi. Kwa hiyo mimi nimevutiwa sana na jezi na ni mwananga na vile vile nimefika hapa nikatamani kuwa sio mshabiki, nikachukua na kadi ya wanachama wa Yanga. Ndani ya dakika 5 nikapata kadi.
Kiukweli ubunifu umekuwa ni 100%, tofauti na jezi nyingine ambazo ukianika bahati mbaya, yani ukianika kwenye kamba mtu anachukua vibanio anaacha nguo. Sasa hii uwezi, yani unatakiwa wakati unaianika unailinda, yani usikae nayo mbali. Na nawashauri mashabiki na wanachama wa Yanga wanaponunua jezi, wanapoifua, aidha waianike ndani kwenye feni, kwa sababu ukianika nje kuna wasiwasi wa kuikosa.
Baadhi ya mashabiki hao. Kwa mara ya kwanza, afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin maarufu kama Popat amefunguka juu ya sakata la Faisal Salum ama Feitoto Abdalla ambaye ameongeza mkataba mpya wa mwaka mmoja licha ya kuripotiwa kutakiwa na klabu mbalimbali za ndani na nje ya nchi.
Sakata la Feitoto alikuwa rahisi kiivo, lakini pia alikuwa na ugumu hivyo, ila tu nje namna mitandao wenyewe ilivyokuwa inaichukulia na walivyokuwa wenyewe wanapost na kuandika ni tofauti na sisi ndani. Sisi Fei hakuwahi kutufuata hata siku moja kutuambia kuwa anataka kuondoka. Kilichokuwepo ni mkataba ambao Fei alikuwa bado kusaini, na watu wanashindwa kuelewa mkataba wa baina ya timu na mchezaji ni sawa sana mkataba yoyote mingine ya kazi. Mkataba unavyowekwa sio wewe mfanyakazi ama mchezaji unaambiwa tu saini hapa. Ni makubaliano ya pande zote mbili, mchezaji na klabu. Pia ni sawa sawa tuna kwenye kampuni, kampuni na mfanyakazi. Mnapofika wote kwenye makubaliano sasa ndio pale watu wanaposaini. Kwa hiyo mkiwa kuna vipengele hamjakubaliana, hakuna mkataba utakaposainiwa. Lakini mnapoenda mpaka mtu akionekana kasaini, maana wote mmefika to the same line. Leo naweza kuzungumza live kama hiyo issue imekwisha na Alishaongeza mkataba wa mwaka mmoja. Wa mwanzo ulikuwa unaisha 2026, baada ya kuextend mwaka mmoja sasa utaenda mpaka 2027, wenye maboresho zaidi na ule wa mara kwanza. Inawezekana akawa the most expensive player overall, local and foreign player.
Abdul Karim Amin, CEO wa Azam FC. Afisa habari wa timu ya soka ya KMC Halid Chukuchuku amesema maandalizi ya timu yao kuelekea msimu ujao yanaendelea vizuri kwa wiki ya 4 sasa, akiamini wamefikia mahala pazuri.
Tupo kwenye wiki ya 4 ya pre-season ambayo tulianza mapema wa mwezi wa 8 na sasa hivi tunakwenda almost siku 26, 27. Kimsingi tu katika nafasi nzuri, nafasi ambayo tunaamini tunakwenda sasa kuiandaa timu vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Na uzuri tuna kocha mpya, kocha ambaye amekuja kwa ajili ya kuja kwanza kuhakikisha kutupush pale ambapo ametukuta na kutusogeza mbali zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni namna gani wachezaji wapya ambao tumewasajili kwenye dirisha kubwa la usajili wameanza kuadapt mazingira na wameanza kuzoeana na wenzao. Kwa muda unavyozidi kwenda mpaka kufikia juma ambao ligi itakwenda kuanza, nadhani tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya michezo ya ligi kuu, michezo ambayo kimsingi msimu huu tumeipania kweli kweli, kwa sababu msimu uliopita haukuwa msimu mzuri sana kwetu kwa sababu ya mazingira kadhaa, ukilinganisha kulikuwa kuna makocha wengi walikuja wakaondoka. Kwa msimu huu tumejizatiti vizuri kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana kwa ajili ya kumaliza katika nafasi 4 za juu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna surprise kubwa ambayo tutaitambulisha leo.
Halid Chukuchuku, afisa habari wa watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni. Timu ya soka ya Pamba Jiji imeweka kambi ya siku 10 mjini Morogoro ikijiandaa na msimu ujao wa ligi kuu ya NBC 25-26 na michuano mingine ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Pamba Jiji ambayo kwa sasa inaanolewa na kocha Francis Baraza imesema maandalizi yake yanaendelea vizuri na wanataraji kucheza michezo ya kirafiki na timu mbalimbali kabla ya kuondoka mkoani hapo.
Tunaendelea na maandalizi mapya kuelekea kwenye msimu mpya kwa maana ya pre-season, na so far so good, tunamshukuru Mungu, hakuna changamoto mpaka saizi ambayo tumeipata kubwa. Morogoro hali ya hewa nzuri, hatuna changamoto yoyote. Tuna siku 5 sasa tangu tumefika Morogoro na kila kitu kipo sawa sawa. Ya, tumekuja Morogoro kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya kama ambavyo unafahamu, hata msimu jana pia tulikuja Morogoro na sababu ziko nyingi kwa nini tulichagua Morogoro, za kiufundi, lakini pia sababu za kiuongozi, lakini pia tunaendelea kuongeza fan base unapotoka nje na sehemu ambako umezoea. Kwa hiyo mwalimu alihitaji pia utulivu, kwa hiyo Morogoro ikawa ni miongoni mwa sehemu ambayo tunaendelea kukaa. Tukiwa hapa mkoani Morogoro, of course ukiacha masuala ya mazoezi ambayo mwalimu anaendelea kuyafanya kwa maana programu zake, tutacheza pia michezo ya kirafiki. Sasa dhidi ya timu gani na lini tutaendelea kutoa taarifa. Kama hapa ambapo nazungumza na wewe, unaona tunacheza mechi mazoezi hapa inaendelea hapa kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro hapa. So nje na mechi hizi tutacheza pia mechi zingine kwa ajili ya mwalimu kuendelea kuona kile ambacho anakitrain kinaingia kwa kiasi gani kwenye wachezaji wake. Kwa hiyo tutatoa taarifa ni lini na timu gani kwenye hizo siku ambazo tutaendelea kuwepo hapa mkoani Morogoro.
Hali ya hewa ya Morogoro sio rafiki, ila sasa hivi tumeshazoea. Ukiona mahali ambapo tumetoka Mwanza, hali ya hewa ya Mwanza na hapa ni hali tofauti kabisa, ila tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi tumeweza kuzoea na kuendelea kufanya mazoezi vizuri. Mwalimu alikuja na mbinu zake mpya ambao sisi kama wachezaji tunapambana kufika, tunamridhisha kufanya kile ambacho anataka mwalimu. Kila siku tupo mazoezini ili kuonekana tunafikia kwa 100% ya yale ambao mwalimu anahitaji kupata kwetu.
Naam, na kutoka Jamhuri pale Morogoro ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo. Tunayo mengi, lakini hayo ilikuwa ni machache tu nimekujuza kuanzia kwenye CHAN kuelekea hatua ya nusu fainali, lakini pia mechi kadha wa kadha ambazo zitakujia hivi karibuni, ikiwa ni mwendelezo wa michezo kadhaa na maandalizi ya kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Tutakaporejea, nini ambacho nitakujuza? Machache kati ya yale ambayo nitakujuza ni pamoja na haya. Kocha Xabi Alonso afunguka sababu za Vinicius Junior kuanzia bench dhidi ya Real Oviedo. Na mkurugenzi wa mashindano wa TFF afunguka faida za CHAN licha ya Taifa Stars kuondolewa. Ni Mshike Mshike, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Wakati mengi yanaendelea, ni kukumbushe tu kwamba mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi amesema michuano ya CHAN imeongeza kitu kikubwa katika soka la Tanzania, mpaka sasa kimefikia hatua ya nusu fainali. Madadi amesema licha ya Tanzania kuishia hatua ya robo fainali, michuano ya CHAN imetoa picha mpya katika maendeleo ya soka nchini.
CHAN kwa kusema kweli imeacha faida nyingi sana sana. Ukiondoa faida wanazozijua watu wa kawaida. Watu wa kawaida wanajua gate collection. Gate collection wala huwezi kuipima katika faida kubwa zinazopatikana na mashindano kama haya. Mashindano haya kwanza yameitangaza Tanzania dunia nzima. Dunia mzima wanajua Tanzania iko vipi. Kwa uzuri wa bahati, wakati mashindano haya yanarushwa kwenye vyombo vya habari vyetu vya ndani na vya nje, picha zimetoka vizuri sana kama uhalisia ulioko kwenye mchezo kwa mfano. Kwa hiyo mtu aliangalia mashindano haya kutoka nchi yote duniani hapa hana nafasi ya kuitenga Tanzania kimpira na mataifa mengine. Zimepatikana shuhuda nyingi kutokana na video mbalimbali zilizochukuliwa kwenye mashindano haya. Lakini faida nyingine kubwa zaidi ni ile inayopatikana kwa mgeni aliyekuja. Vitu vyote anavyofanya mgeni vinaingizwa katika thamani. Wamelala, wamekula, wamesafiri, wamefanya vitu vingine vya kujientertain. Hizo faida ni kubwa mno, ni kubwa mno. Siku za mechi, maeneo na jirani ya uwanja, kina mama ntilie na wafanya biashara nyingine ndogo ndogo, wote wamenufaika. Lakini kubwa zaidi ni heshima tuliyoipata Watanzania kwa kuweza kuhosti mashindano haya. Miaka ya usoni tunaweza kuomba kuhosti pengine peke yetu, na huwezi kujua, pengine tafika mahala tuombe kuandaa kombe la dunia. Hii AFCON, hii CHAN inaingia kwenye reference.
Salum Madadi. Licha ya kushindwa kusonga mbele kwenye michuano ya CHAN, mashabiki wa soka nchini wameridhishwa na mwenendo wa Taifa Stars mpaka inaishia katika hatua ya robo fainali. Mashabiki hao wamesema kuwa kiwango kilichoonyeshwa na kikosi hicho ni ishara ya mabadiliko chanya ndani ya timu na ni ishara ya matumaini mapya kwa siku zijazo.
Kiukweli timu yangu sasa hivi imeimprove kwa sababu mpaka imefikia robo, kiukweli tujipongeze. Tuwapongeze wachezaji, benchi la ufundi, na ni mwanzo mzuri huko tunakoenda kwenye AFCON. Kwa sababu hapa tulivyocheza na hisi tutaenda hivi, na kuna maongezeko kidogo ataongezeka kwa kocha, atajua pabovu wapi, pazuri wapi, hapa apaongeze. Kwa hapa tulipofikia hatuna cha kuwadai wachezaji wetu.
Kiukweli kwa sasa hivi Taifa Stars imeimprove, inacheza vizuri, wachezaji wana morali, wachezaji wanajitoa jasho na damu kwa timu yao. Pia ni muda sahihi sasa wa kuamini makocha wazawa, kwa sababu mbinu unaziona, tactics zote unaziona, wachezaji wanacheza vizuri, wanavyofundishwa na mwalimu wote wanavishika, afu kunakuwa na ile morali ya kwa sisi wote ni wazawa. Kwa hiyo tunaweza tukambiana usifanye hivi, usifanye hivi, maana wote tunajuana. Ila akiwa kocha mgeni inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo unakuta wachezaji wanajitoa kwa jasho na damu. Ndio maana unaona tumefika mbali kwa sababu ya ile morali, uchu wa mafanikio tulionao.
Kwa timu yetu ya Tanzania imefanya vizuri kwa upande wangu na nadhani wananchi wengi wameiona. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa naamini kwa michuano ya AFCON tutafanya vizuri, kwa sababu wale benchi la ufundi naona liko vizuri, na pamoja nikimchukua kocha Morocco na Mgunda, nadhani wanajua vizuri vijana wa Tanzania na wataongeza baadhi ya wachezaji pale, nadhani kama wachezaji akina Seleli, wachezaji tofauti tofauti.
Naam, na muda huu basi tuungane na mchambuzi wa masuala ya soka Andrew Kinga Mkono kwa mara nyingine kusikia kutoka kwake. Andrew, tumesikia maoni ya Watanzania mbalimbali kuhusiana na kiwango cha Stars kwenye ushiriki wake kwenye CHAN.
Pasi na shaka na wewe una mtazamo tofauti. Tutazame safari ya Stars na mechi ambazo wamecheza kwa namna ambavyo unazitazama, mbali na kile ambacho wamezungumza mashabiki, nini mtazamo wako kuhusiana na kiwango cha timu ya taifa kwenye michuano hii?
Kwenye michuano ya CHAN Stars ilibadilika. Yaani kiuchezaji tofauti na mara nyingi ambavyo wanacheza. Ilikuwa inacheza mpira wa kujiamini na inatengeneza nafasi. Wakati mwingine watu wanaanza kusema uzoefu, uzoefu, watu wakasema uzoefu gani, mbona wachezaji wacheza kuna huku? Unajua uzoefu wa kucheza mashindano ni tofauti na kucheza kwenye ligi. Unaona kuna mtu anaweza kucheza vizuri sana kwenye ligi lakini kwenye mashindano akashindwa. Kuna mtu anaweza kucheza mechi ya mashindano kwa sababu mechi ya mashindano anacheza leo kesho, leo kesho. Wachezaji wetu wengi ambao wanacheza CHAN, timu zao nyingi wanacheza mechi Jumamosi mpaka Jumamosi. Klabu zao zina muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo mechi za mashindano nataka mchezaji ambaye yuko fit kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine wanakosa uzoefu, lakini kocha Morocco alifanikiwa kutengeneza wale vijana na timu ilikuwa inacheza mpira wa kuvutia. Yaani hamna mtu ambaye alikwenda uwanjani akaona Stars na butua butua bila mpangilio. Wanajiamini, wanatengeneza nafasi zilizopatikana wakafunga. Kwa hiyo kwa ujumla timu ilikuwa imeonyesha maendeleo makubwa kiuchezaji. Inawezekana na mapungufu madogo madogo kimbinu na kiufahamu wa mchezo na jinsi ya kusoma wapinzani, hizo hayo yapo kwenye timu. Lakini kiuchezaji kama wachezaji mmoja mmoja, kama wachezaji kama timu ilikuwa inacheza sana kitimu, na ndio maana unaona matokeo yalikuwa yanafurahisha watu kwa sababu timu inacheza timu. Yaani ilikuwa haichezi tu na kushinda, ilikuwa inashinda ikistahili kushinda.
Uwezo wa ligi, timu kubwa, namna ambavyo zinafanya kwenye michuano tofauti tofauti ya kimataifa, unadhani ndio imekuwa chachu ya Stars kufikia rekodi hii kubwa ambayo pengine haikuwahi kufikiwa huko nyuma?
Ina nafasi yake kwa sababu wachezaji wanatoka kwenye hizo ligi, japokuwa changamoto ambayo ipo naiona ambayo kidogo ndio inaonyesha ile mapungufu kwamba wachezaji wetu wengi wanaotamba kwenye klabu zetu ambazo zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa wengi ni wa kutoka nje. Tunapoelekea kuna siku kikosi kizima kinaweza kuwa wachezaji kutoka nje na wala usishangae. Kwa hiyo hiyo inakuja kuwa changamoto. Kocha wa timu ya taifa anabidi akae na muda mwingi na wachezaji kuanza kuwa train, kutafuta fitness yao. Ndio maana unaona kuna nafasi nyingine za wachezaji wanapatikana mchezaji mmoja mmoja, mwingine akiletwa anashindwa kufiti kwenye ile eneo. Umeona nafasi kama namba 6 Kagoma, watu alipokosekana mechi moja ile tatizo lilipotokea, kila mtu anasema kuna tatizo, kuna tatizo, unaona. Lakini kama kungeona wachezaji wengi ambao wana viwango vinavyofanana ingekuwa rahisi. Na hii inatokana kwamba mashindano yanavyokwenda kuchezwa yanatoa nafasi kwamba vilabu vyetu vinatengeneza wachezaji ambao wanaweza kuwa na kiwango kikubwa cha ushindani kwenye mashindano ya kimataifa.
Haya, hebu tuangalie mtandaoni tuone kile ambacho wametuandikia wadau wetu huku kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Swali kwa linahoji, nini kimekuvutia zaidi katika ushiriki wa Stars kwenye michuano ya CHAN 2024 mpaka ilipotolewa robo fainali? Swali limeuliza hivyo, tuangalie kile ambacho umejibu na kushare nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tukianza na Instagram, Azam TV Sports, anaitwa Sultan Majid Mvula, anasema kutoka makao makuu ya nchi yani Dodoma. Anasema kilichonivutia ni hamasa za nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja kutoka kwa timu zote za pamoja BID na ICAF hawawezi kujutia kuleta huku mashindano haya. Kingine ni zile tambo za Tanzania na Kenya, halafu wakaishia wote robo finali. All in all, anasema tumeitangaza sana East Africa. Lakini Yusuf Sjerry anasema kilichonivutia zaidi ni surprise package kama ya Idinado. Kingine tupunguze hizi mambo za kusema tunawaheshimu timu fulani kiasi kwamba tunakuwa waoga hata tukikutana nao. Mpinzani aheshimiwe, lakini ukikutana naye uwanjani mpe kichapo tu. Lakini Yusuf Umbe anasema wa Mwanza, tuwapongeze TFF. Pili, technical bench. Tatu, pongezi nyingi kwa wachezaji wetu waliopambana kwa jasho na damu. Hakika sisi ni, anasema hatuwadai. Anasema tumeiona dhamira yao ya dhati juu ya kulipambania taifa letu, bila kuisahau serikali, walikuwa bega kwa bega kila sehemu. Hii imeisha, acha tujipange kwa mechi zingine. Ni Instagram Azam TV Sports, hichi ndicho ambacho ametuandikia mda wetu. Tuangalie pia kwenye ukurasa wa Facebook, anaitwa Frank Mumaka anasema mimi kitu kikubwa kimenivutia zaidi ni namna wachezaji wamecheza kwa kujiamini zaidi, pia wakicheza kwa pamoja, wakipoteza mpira wote wako tayari kwa kutafuta. Pia hicho ndicho kimenivutia zaidi kwa Taifa Stars. Mimi ni Frank Muma nikiwa Bujumbura, Burundi. Shukrani sana. Lakini Bubero Mugisha anasema kilichonivutia zaidi ni kuona timu yangu ama timu yetu ilivyofanya vizuri, hasa kuongoza kundi, mafanikio ambayo hapo nyuma hatukuweza. Pia ukomavu wa wachezaji wetu, kwa kweli timu tunayo na tunatamba nayo. Lakini Msese Ginda yeye anasema wa Morogoro kwa akina Wanjonde. Haya, Anasema kilichonivutia zaidi ni kuona timu ya taifa bora kuwahi kutokea ndani ya muongo mmoja uliopita. Naamini benchi la ufundi likiboreshwa 2027 tutapiga hatua kubwa sana. Pengine nianze na huyu, unaungana naye kwenye hicho kwamba ni timu bora ya taifa kwa muongo mmoja uliopita?
Kwa sababu timu bora inapimwa na mafanikio. Yaani mtasema yote, lakini mwisho wa siku wao watakuwa na rekodi yao. Wakina Jobu watasema sisi tulifika robo finali, nani mwingine alifika? Unaona? Kwa hiyo kwa rekodi hiyo inawafanya wao wawe timu bora. Unaona? Watu watasema kuna vipaji vilitokea lakini hawakuwahi kufika. Kwa hiyo hao wana rekodi hiyo wanawabeba. Kwa hiyo nadhani ni timu bora kwa kipindi kilichopita. Wametengeneza timu vizuri, timu imecheza vizuri na wamewaonyesha Watanzania kile walichokuwa nacho kwa uwezo wao ule waliokuwa nao uwanjani. Kwa hiyo kwa msingi huo tunatakiwa tuuboreshe mapungufu.
Au sio?
2000 kwanza tuna 27 mbali. Tuna Desemba kuna mashindano, tunatakiwa tuende Morocco.
Yeah.
Kwa hiyo kocha Morocco anabidi aandae timu yake, ajue jinsi ya kuwachanganya wale wachezaji ambao wanacheza nje na hao wachezaji waliokuwa ndani, atengeneze cream bora kwa ajili ya mashindano ya Morocco ili tufanye vizuri Morocco kwenye mashindano yale. Kile ndio kitakuwa kipimo chetu sahihi kabla ya kuja kuwa wenyeji wa fainali za 27 hapa. Kwa sababu kule ndio tutakutana na watu ambao tutakuja kucheza nao 27 hapa, ambao vikosi vitakuwa tofauti kabisa na watu waliokuja CHAN. Umeona, kutakuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa, tutakutana nao Morocco. Kwa hiyo nadhani kule ndo kitakuwa kipimo chetu sahihi zaidi kwa kocha Morocco na benchi lake pamoja na wachezaji wa Stars. Kwa hiyo ni muda mzuri, miezi mitatu imebaki, kocha atengeneze timu yake. Tuna mechi tarehe 9 ya kufuzu kombe la dunia. Nadhani akiwatumia wachezaji wale wanaocheza nje, nadhani wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kuhakikisha kwamba timu hii na yenyewe inapambana, inapata matokeo.
Naam, shukrani sana Andrew Kinga Mkono, ni mchambuzi wa masuala ya soka Andrew Kinga Mkono nikizungumza naye hapa, na uchambuzi wake unatupa wasaa kwenda kwenye mapumziko mafupi. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, karibu tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Timu ya kamati ya maandalizi ya michuano ya CHAN Rock imecheza mchezo wa kirafiki wa soka dhidi ya watendaji wa shirikisho la soka Afrika CAF kwenye uwanja wa Gymkhana Dar es Salaam. Mchezo huo ulikuwa maalumu kuendeleza ushirikiano miongoni mwa watendaji hao. Mechi hiyo imechezwa kwa ushindani huku Rock ikiongozwa na Salum Madadi, Aaron Nyanda pamoja na Christina Koroso.
Tukio la mechi hii lina umuhimu mkubwa sana. Kwanza ni kujenga ukaribu kati ya LOC, yani Local Organizing Committee, kwa kifupi watendaji wa ndani na watendaji wa CAF. Kwa hiyo ni mechi ya kuonyesha ukaribu zaidi tuliokuwa nao baina yetu na CAF. Sisi kama Local Organizing Committee ni kama vile tunawakilisha nchi. Kwa hiyo kitendo cha hawa kupendekeza au kukubali tufanye mechi inaonyesha tulikuwa na mahusiano mazuri katika kipindi chote cha maandalizi ya mashindano haya. Kama tulivyokuwa tunashirikiana na CAF wakati wa kuinspect viwanja, wakati wa kufanya maandalizi yote ya miundombinu. Ukaribu ule sasa unaendelea kwa watendaji kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ni mechi mtu akitizama kwa juu juu anaweza kuona kama ni kupoteza muda fulani tu, lakini ina maana kubwa sana. Pande zote mbili zina furaha kutokana na performance yetu kwenye maandalizi haya.
Kwanza niseme tu kwamba ni furaha kubwa sana kwetu sisi kama organizing committee ya CHAN kuweza kuungana na ndugu zetu wa CAF kuweza kupunguza stress kidogo, kwa sababu tumekuwa na tension ya muda mrefu kuweza kuandaa mashindano ya CHAN. Sasa mechi hii ambayo unaiona nyuma yangu ni kati ya LOC pamoja na timu ya CAF, na tumeamua tu kwamba leo tuje tujumuike pamoja kwenye kile kitu ambacho kimetuleta Tanzania kwa pamoja, yani LOC pamoja na CAF. Basi hicho hicho kiweze kutupunguzia stress kidogo, tuweze kutikisa mwili kidogo, lakini pia tuweze kutengeneza unity. Make hii inaonyesha kwamba sisi ni kitu kimoja, we are one team, unaona eh? So ni furaha yetu kubwa kama unavyoona, umeona timu yetu, umeona timu ya CAF, umeona timu ya LOC, viongozi wetu wako hapa na wote wamefurahia kuweko hapa. Kwa hiyo maana kuu ya huu mchezo wa leo ni kuonyesha uwiano wetu, umoja wetu kati ya Tanzania pamoja na CAF katika kuonyesha nguvu ya soka au tuseme mpira wa miguu.
Tutazame lingine. Baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo mbalimbali ikiwemo kuvuta kamba, mbio za gunia na soka, askari wa gereza la Keko wameshiriki shughuli za kijamii ikiwemo kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji hospitalini.
Tuko hapa si kwa bahati mbaya, bali ni katika kuadhimisha miaka 64 ya Jeshi la Magereza. Katika uadhimisho huo tuna nafasi ya kuja kutoa na kurudisha huduma kwa jamii. Kwa tuko hapa hospitali ya Temeke katika kuunga mkono jitihada za urekebu, na tunaamini na kutambua kwamba urekebishaji wa wahalifu haufanywi tu na taasisi moja, bali unafanywa kwa mshikamano na ushirikiano wa taasisi zote na wadau wote. Na ndio maana kama unavyoona kwenye kauli mbiu yetu kwamba maadhimisho ya miaka 64 ya Jeshi la Magereza katika kurudisha na kushirikiana na jamii kwa ujumla. Kwa pamoja tunaweza kufanya urekebishaji wa tabia na tukapunguza kiwango cha uhalifu katika nchi yetu Tanzania.
Tuende katika anga za kimataifa sasa. Kocha wa Real Madrid Xabi Alonso ametetea uamuzi wake wa kumweka bench winga mshambuliaji wa kikosi cha Vinicius Junior katika mchezo dhidi ya Real Oviedo uliomalizika kwa ushindi wa magoli 3-0 kwenye ligi kuu Hispania msimu huu wa 25-26. Alonso amesema uamuzi wake wa kumweka benchi winga huyo wa kimataifa wa Brazil ni kwa sababu za kiufundi zaidi, ambapo aliingia uwanjani dakika ya 63 na kufunga bao la tatu na la ushindi baada ya kutoa pasi ya bao kwa Mbappe aliyefunga magoli mawili kwenye mchezo huo. Tayari kumeibuka tetesi za Vinicius Junior kugomea mkataba mpya wa Real Madrid ambayo inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa La Liga wakiwa na alama 6 nyuma ya Villarreal na Barcelona kwa tofauti ya magoli baada ya kucheza michezo miwili kila mmoja mpaka sasa. Nizungumze kwa undani zaidi kuhusiana na hilo na nazungumza na Kinga Mkono kwa mara nyingine. Endo, karibu.
Asante.
Kama ambavyo nafahamu, La Liga sasa hivi iko live kwenye kisimuzi cha Azam TV. Tumekuwa tukifuatilia mchezo huo na naamini pia na ulikuwa unafuatilia.
Naofuatilia, yes.
Vini alianzia bench na baada ya kufunga moja kati ya magoli alikuwa anataka kutoa maneno fulani. Mbappe akamfuma mdomo maana usiseme, na kwa sababu watu siku hizi kuna watu wengi wana uwezo wa kusoma lip zile wakajua unazungumza nini. Unadhani kwa nini anakasirishwa na kuanzia bench na unaziona vipi ama unazionaje mtazamo wako kuhusiana na hatua za Xabi Alonso kumwanzishia nje?
Kama mwenyewe Alonso alivyosema kwamba ni kimbinu. Unajua wakati mwingine mchezaji mkubwa unaweza kutamani ucheze dakika nyingi kwa sababu una jambo lako unataka kuonyesha dunia. Na yeye hivi karibuni alikuwa anataka kama kutaka kuondoka, lakini Real Madrid wakalazimisha kwamba aendelee kubaki. Kwa hiyo kuna tofauti tofauti kidogo zipo pale. Kwa hiyo Alonso yeye akasema kwa sababu ya mechi hii ilivyo na mbinu zangu naona leo mchezo huu utaanzia benchi. Hiyo ni kawaida, makocha wanafanya hivyo kwa wachezaji. Japokuwa wachezaji wengi wakubwa hawapendagi, wanataka kucheza mechi zote wacheze. Na baada ya kufunga kwanza alikuwa anataka, kulikuwa anarusha maneno kwa mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wa timu pinzani kwamba kama walikuwa wanadhani wanamzomea wakati anaingia. Kwa hiyo naye alipofunga goli akataka kuwaonyesha kwamba mimi mlikuwa mnanipa maneno, nimewaadhibu, nimetengeneza goli na nimefunga goli. Kwa hiyo ndo akaanza kulopoka yale maneno. Ndo mwenzake Mbappe akaona haya maneno yatakuwa sio mazuri, akajaribu kumziba mdomo na kumrudisha. Hata alipewa na kadi kwa tukio lile. Kwa hiyo nadhani kwa mchezaji yeye ni anabidi atunze nidhamu yake. Ni mchezaji mkubwa, msimu uliopita hakuwa mzuri sana kwake, anatakiwa kuonyesha uwezo zaidi uwanjani kuliko vitendo na vurugu. Unajua wachezaji kama kina Samuel Eto'o walikuwa wanatupiwa hata maganda ya ndizi na nini, lakini bado walikuwa wabishani sana na mashabiki. Kwa sababu kile kitendo kinamharibia mchezaji mwenyewe.
Shukrani sana. Ngoja tusubiri tuone kama atasaini huo mkataba mwingine mpya aliompatia.
Asante sana.
Ni Andrew Kinga Mkono nikizungumza naye, na huyo ndiye anatuhitimishia leo Mshike Mshike. Tumekamilisha saa moja la Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe japo kwa uchache tu machache kati ya mengi ambayo nilikujuza hii leo ni pamoja na haya. Nusu fainali ya CHAN kupigwa kesho, Madagascar uso kwa uso na Sudan, Morocco kuivaa Senegal. Wiki ya Simba kuzinduliwa rasmi wilaya ya Mafinga mkoani Iringa. Na kocha Xabi Alonso aeleza sababu za kwenye mchezo dhidi ya Real Oviedo. Mwisho Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, uwe na usiku mwema.